Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah tabarak wa taala kwa kule kutuafikia kwa siku ya leo kukutana sehemu tukufu takatifu kwa ibada tukufu takatifu. Kusema la haki na la ukweli, sina ya kuzungumza kwa kuwa mashehe zangu wamezungumza kila kitu. Sheikh Nurdin Kishk hafidhahullah kanena ya kwamba mashekhe watakaokuja kwa pale niliposahau kwenye hadithi na aya, basi wao wajalize. Lakini nakwambia Sheikh Nurdin Kishk, kwa ulioyazungumza Mwenyezi Mungu akubarikie na Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Sina cha kuongeza, hata kama nacho siongezi. Lakini kikubwa nasema ya kwamba Mwenyezi Mungu akurejeshe salama Sheikh wetu, na Mwenyezi Mungu akuhifadhi Sheikh wetu na Sheikh Nurdin Kishki. Leo tukisikia ya kwamba ni dai wa kimataifa, kwetu ni fahari kama Waislamu. Na nataka kuambia ndugu zetu wa Tanzania, mara kwanza niligonga gogo na leo nagonga tena. Neema ya Sheikh Nurdin Kishki mkiiachilia tutaitukua. Allah. Neema kama hii shikeni, neema kama hii ya kuhifadhiwa na neema kama hii ya kuheshimiwa. Mwisho wa mazungumzo aliyozungumza Sheikh Nurdin Kishki ni kusema ya kwamba lau ingekuwa hasadi yauzwa masokoni, basi mashekhe wangelikuwa wa kwanza wa kununua hiyo hasadi. Nasaha yangu kwa mashekhe, pendaneni, shikamaneni, kuweni kitu kimoja. Sheikh Nurdin Kishki mara kadhaa amekuja kwetu, ni upendo kwetu sisi, na sisi mara kadhaa tumempokea, ni upendo wetu kwake na mashehe wengineo wa kutoka sehemu ya Tanzania na kwingineko. Kwa ajili hiyo ni ombi langu kwa mashehe, kuweni kitu kimoja, pendaneni, shikamaneni, umoja wenu ndio kufaulu kwetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.